Info Channel. Subscribe now.
Yes bana, tunafahamu kuhusiana na visa mbalimbali vikiripotiwa kuhusiana na watu kupotea, wengine wakidaiwa kutekwa, lakini pia kumekuwa na taarifa mbalimbali ambazo waliotekwa kupatikana wakiwa wamefariki dunia. Haya ni moja kati ya mambo ambayo yamekuwa yakizungumzwa kwa kubwa zaidi kupitia mitandao ya kijamii. Sasa habari ikufikie kwa wewe ambaye unatufuatilia kupitia Gangana Info Channel kuhusiana na taarifa hii hapa ya naibu waziri Sillo, ambapo anadai kwamba nchi imetulia na ipo shwari kabisa. Bana, moja kwa moja kutoka Moshi ambapo hapa tunakutana na naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi Daniel Sillo. Amethibitisha kuwa hali ya usalama nchini ni shwari na amelitaka jeshi la polisi kuimarisha mikakati ya usalama wa raia na mali zao kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Sillo ametoa kauli hiyo leo Septemba 12 mwaka 2024 wakati wa ufunguzi wa mkutano mkuu wa maofisa wakuu waandamizi wa jeshi la polisi uliofanyika katika shule ya polisi Tanzania TPC Moshi mkoani Kilimanjaro, sambamba na maadhimisho ya miaka 60 ya jeshi hilo. Nawapongeza sana kwa kazi nzuri mnayoifanya ya kulinda raia na mali zao. Nchi ipo shwari na tunatarajia uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka huu na uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani mwaka ujao, amesema Sillo. Pia ameongeza, ni matumaini yangu kuwa mkutano huu utasaidia kupanga mikakati ya kuimarisha usalama wakati wa uchaguzi ili wananchi waweze kutumia haki yao ya kikatiba ya kupiga kura bila bugza ya aina yoyote ile. Hivyo amelitaka jeshi la polisi kuendelea kuimarisha maadili na nidhamu, huku akisisitiza kuwa nidhamu ni msingi wa mafanikio katika kutekeleza majukumu yao ya kila siku. Ameelekeza pia kuweka mikakati ya kuimarisha usalama, kudhibiti ajali za barabarani, kuboresha mazingira ya polisi ngazi ya kata na kutekeleza mapendekezo ya haki jinai nchini. Niwaombe viongozi wa dini na jamii kuendeleza malezi bora kwa familia zetu kwa kufuata na kuzingatia mila na desturi za dini zetu ili kuepusha mmomonyoko wa maadili unaonekana kuwa chanzo kikubwa cha uhalifu nchini, amesema naibu waziri huyo. Mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Camillus Wambura amethibitisha kuwa hali ya usalama nchini iko shwari na amewataka wananchi kutumia haki yao ya kidemokrasia kushiriki kwenye uchaguzi ama chaguzi zijazo. Ushari huu unatokana na kazi nzuri wanayoifanya askari wetu pamoja na ushirikiano wa vyombo vya ulinzi na usalama na wananchi, amesema Wambura. Katika mkuu wa Wizara ya Mambo ya Ndani Ali Gugu amesisitiza kuwa wizara itaendelea kuratibu na kuwezesha majukumu ya polisi ili kuhakikisha jeshi hilo linaendelea kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi zaidi. Bana, hii ni taarifa kubwa ambayo inaendelea kupitia mitandao ya kijamii ikimhusu naibu waziri wa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, ambapo amezungumzia kuhusiana na hali ya usalama, ambapo kwa madai yake anadai kwamba Tanzania ipo shwari na amani imetawala kwa asilimia kubwa zaidi. Lakini pia kwa IGP wa jeshi la polisi Camillus Wambura naye pia amepigilia msumari kuhusiana na jambo hili hapa la usalama, lakini pia na amani kupitia nchi ya Tanzania. Tuandikie maoni yako kuhusiana na taarifa hii hapa. Je, kwa lolote ambayo ungependa kushare nasi, andika maoni yako hapa, tutakuja kusoma kwa yale ambayo umeweza kutuandikia. Mimi ni Jackson Jambele, endelea kutufuatilia kupitia Gangana Info Channel kwa matukio mbalimbali ambayo tutakuwa tunakusogezea hapa kupitia Gangana Info Channel.